Jackson Jwang, Ebenezer Assifuah! Ebenezer mabao anaachilia risasi mpaka kambani. Mwezi wa mahaba, mwezi wa upendo, Ebenezer Assifuah. Walipokuwa mali naye Franco Odhiambo akaipata Jackson Jwang Mula, akapenyezewa Ebenezer Assifuah, akaachia fataki ambayo ilimzidi kabisa, akatetemesha kamba zile. Ebenezer Assifuah ameachilia mijeledi, ameachilia fimbu mpaka ndani ya kamba ile. Ebenezer wa mabao, kama siangalii hivi, anaua, amemaliza Kevin Ouru. Good life amepongeza kwa Sharif Musa Masika Wanyama amepiga kibao kwa Hilary Kiprotich, inaletwa ndani, amekataa goal! Anajibu Dennis Okoth, super sub mwingine anafunga goli lake la tano msimu huu. Dennis Okoth alikuwa ametulia na goli lake bench, ana pause. Ilikuwa ni pasi tamu ya Musa Masika Wanyama, cross technique bora ya Kiprotich, lakini alipunch pale pale tu. Gad Matthews Otieno alimpa zawadi, akaisema ichukue hii zawadi ya Februari, akaijaza kimiani Dennis Okoth na kufunga goli lake la tano msimu huu. Gad Matthews Otieno alipa Dennis Okoth akaishia jambo. Nafasi Ebenezer Assifuah. Daktari Peter Weru Kamaku atasema nini? Ni mkwaju wa penalti. Peter Weru Kamaku alienda kuicheza Ebenezer Assifuah. Enoch Morrison. Enoch! Kama ameumwa na nge hivi. Enoch Morrison anasema nobody can stop reggae. Mashabiki wa Kogalo wapo juu. Alifanya makosa mwenyewe Kevin Ouru, aliangushwa Ebenezer Assifuah. Penalti maridadi kabisa, penalti tamu yake Enoch Morrison Black Star. Alienda mitaa ya Lang'ata, mpira ukajaa mitaa ya Nairobi West. Enoch Morrison ameshangilia kwa style yake special kabisa kama ameumwa na nge hivi lakini ni goli lake la pili.
Coach, ni mechi ambayo ni ya pili pia unapoteza, lakini ulikuwa na uwezo wa kuipata alama moja, lakini baada ya kuweza kusawasisha na baadaye haukuweza kuzuia goli likapatikana.
Kitu ya kwanza naweza sema, despite the fact that maybe tumepoteza mechi, ni kwamba at some point mpaka dakika 60 tumekuwa na character mzuri, and especially playing kucheza na timu ambao kidogo the last match walicheza against KCB, so wamekuwa na all the time to prepare for kwa hii mechi. Then pia kidogo ukiangalia mechi yenyewe, juu ukiangalia mechi yenyewe kuanzia dakika 60 tulianza kuslow down sababu of course tumetoka another tiring game, na nadhania one makosa yenye inafanya tu consider hizo mabao, both goals ni individual errors na individual mistakes. Zingine I don't think ni kitu ati coach unaweza coach. Zingine ni errors ambao mchezaji atarekebisha na experience. The more ana experience those kind of situation, the more anarekebisha makosa zake. But overall I think tume give a good account of ourselves, but ile kitu ambao inanihuzunisha ni kwamba ni kama tuna donate pia alama.
Coach, ni concentration ya wachezaji, manake ni mechi ya pili unapoteza dakika za jioni kabisa, lakini pia zungumzia badiliko ambalo ulifanya. Dennis Okoth amekuja akakupa goli, unahisi kuwa labda angeanza kungekuwa na utofauti na kando na matokeo ambayo umeandikisha leo?
Kitu ya kwanza naweza kuambia ni kwamba Vile hiyo script umeiona, hivyo ndivyo ilikuwa ikue, kwa sababu kitu ya kwanza ni kwamba ukiangalia work ethic ya Dennis Okoth si nzuri vile. Sasa unamuongelea kwa sababu already amekuta ule kijana mdogo Malemba already ashafanya kazi mingi hapo ya kukimbiza hao ma stoppers. Na that is why maybe unamuona. But I'm happy anaendelea. Nadhani akiwa Shabana alipiga bao 2, sasa hii ana bao 4 5, so inakuonyesha ni kijana pia anaendelea akikua. So langu tu ni maybe wakati ataweza kuanza game na maliza game, juu anytime anaanza game hautaona hizo flashes.
Kocha, another win, very important, very big up, 9 pointer. But talk about your tactical substitution that you made. Ebenezer Asefua comes in and gives you a goal, and of course Enoch Morrison. Generally, how was the game today, coach?
Well, it was a very tough game. First of all, I have to talk about the opponent. I was really, really impressed the way they played. A good tactical play from the coach. Very deep thought about how to go about, and we somehow managed to come out of it, especially in the second half. In the first half, we also created chances, but of course, when we brought in Ebenezer and Paul and Brighton, gave us a lot of options to score. And of course, the aggressive.
Another win, very important, very big up, 9 pointer. But talk about your tactical substitution that you made. Ebenezer Asefua comes in and gives you a goal, and of course Enoch Morrison. Generally, how was the game today, coach?
Well, it was a very tough game. First of all, I have to talk about the opponent. I was really, really impressed the way they played. A good tactical play from the coach. Very deep thought about how to go about, and we somehow managed to come out of it, especially in the second half. In the first half, we also created chances, but of course, when we brought in Ebenezer and Paul and Brighton, gave us a lot of options to score. And of course, the aggression in which we play was there, and so it gave us a lot of opportunities to score goals, and we were happy at least out of the 90 minutes we were able to score.
9 points gap.
Well, 9 points gap is good. I mean, I told you the other day that we need to keep the nerves going, and it's not over. We still have to keep on going. We still have to believe in ourselves. The boys, as it stands now, they've been able to process a lot of things very well in a positive way. And we're very, very happy. We continue to work. We continue to believe in ourselves. And we continue to ask our fans to come in numbers to support us. And we will see what happens at the end of the season.